Baba wetu askofu, mimi nataka niseme asanti kwa kupata nafasi kuja hapa kuabudu na kuwa pamoja na hao washirika. Na katika mahubiri ya leo umetueleza vizuri mambo ya uongozi na mambo ya expectations, na umetugusa sana, kwa sababu hapo ndio tuko kama taifa. Tulikuwa na viongozi walituahidi mambo mengi sana na tukakuwa na expectations, na karibu kila mtu katika taifa la Kenya amekuwa very disappointed, na hapo ndio shida iko. Na kwa hivyo mimi niseme tunataka kanisa iendelee kutuombea, iendelee kuombea taifa letu, iendelee kushikilia hao washirika, kuwapatia mwelekeo na kuwapatia imani ya kwamba juu ya hayo yote iko Mungu mbinguni. Na yule Mungu ambaye tunaomba atatuonekania na atatusaidia. Mimi nimefurahi sana kwa hili kanisa, na the spirit in this church is very good. Na kwa hivyo kanisa sio jengo, ni washirika na umhubiri. Majengo tutajenga polepole. Na kwa hivyo mimi na timu yangu, kwa sababu tumekuja, tutatoa ile tutaweza tusaidie katika mjengo na nyinyi muweze kuendelea. And I've seen a very beautiful building there. Nimeona very nice abolition. That is the way to go. We'll support another day, another day. Na Mheshimiwa Koimburi, asante kwa kutulete hapa na tumepata kubarikiwa sana. Mimi niseme 2-3 things. Ya kwanza, Bishop, umesema mambo ya expectations. Nao waheshimiwa wamerudia. Sisi tulipiga kura hapa katika mlima huu, tukapigia William Ruto. Alikuja hapa ameshika Biblia akasema ameokoka, tukamuunga mkono na akatuahidi kila kitu, si ndio? Akaahidi mama mboga atamuinua, akasema ni serikali ya mama mboga. Yule mama mboga saa hii mtoto yake ya university ako nyumbani. Akasema hii ni serikali ya bodaboda. Bodaboda ilikuwa 120,000, sasa ni 200,000. Spares 20,000. Hao watu wote walikuwa na expectation, wamekwama. Mambo ya mabarabara akasema atajenga, hakuna kitu naendelea. Mambo ya stima hakuna kitu naendelea. Sasa nimeona ametuma hii vijana hapa na pesa ati kufanya empowerment ya mama mboga ati na bodaboda, na alikuwa amesema akichukua serikali atakuwa na programs ya serikali ya empowerment ya bodaboda na mama mboga. Sasa vile alidanganya mama mboga na bodaboda, anafikiria anaweza wadanganya the second time. Mimi nataka tu nimwambie ndugu yangu William Ruto, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the. Hizo empowerment inaendelea ni uongo mtupu. Hakuna haja uchukue pesa ya serikali ya kununua madawa uende upatie akina mama ya mboga ati waende nayo hospitali. Wacha pesa ya madawa ikae kwa hospitali. Hiyo pesa yote ni ya wizi. Imepatiwa hao vijana wanazunguka kila group 10 million, 10 million, 10 million. Lakini mimi niambia watu wetu, hatuwezi kubali ndovu ikufe na pembe. Lazima tung'oe hizo pembe kabla tuzike ndovu, si ndio? So those things inaendelea is a waste of time. Lakini kwa sababu hiyo pesa imeibiwa na msipochukua itapelekewa wengine, chukueni hiyo pesa. Mbona msichanganye na ile iko kwa yako, ile mzuri, kwa sababu hiyo ni pesa imelaaniwa. So we want to say Those tactics ulitumia that time cannot apply now. You can cheat people once, but you cannot cheat them a second time. So watu wanatulia tu, wanaangalia na wanaelewa what is going on. Mambo ya payslip, wale wafanyikazi wote wako hapa, private sector, public sector, payslip yao imekuwa raided. Their purchasing power has been eroded. Na ndio tunasema serikali tunataka kuunda, our first responsibility is to restore the dignity of the payslip. Hao wafanyikazi wapate heshima yao by not raiding their payslip. Ingine tukitaka tuseme, nimeona rais analalamika ati viongozi wanasema Ruto must go, ati hawana agenda ingine. That is not our agenda, William Ruto. Hiyo si agenda ya viongozi, hiyo ni agenda ya Wakenya. Sisi all we are doing is aligning with what the Kenyans are saying. Wakenya wanasema ndio uchumi hii iboreke, lazima ufanye nini? Wanasema ndio payslip irudi, lazima ufanye nini? Ndio SHA ifanye kazi, lazima ufanye nini? Ndio watoto wa university wasome, lazima ufanye nini? Ndio ufisadi ishe, lazima ufanye nini? Ndio corruption ishe, lazima ufanye nini? Ndio ukabila ishe, lazima ufanye nini? That is not our agenda, William Ruto. It is the agenda of the people of Kenya. Ourselves, we just align with the people of Kenya because sisi ni watu ya kutumika. Sisi ni watumishi. So wananchi wakisema hiyo, we just align. So wewe kama uko na shida na hiyo agenda, you have to talk to the people of Kenya and convince them. Mimi niseme, nimesikia rais siku alikuwa na show anasema ati mimi hakuna kazi nilifanya Kenya, that I was very incompetent, I was very tribal. Mimi nataka niseme kama kuna kazi yote ambayo imefaulu ni kazi mbili ambayo mimi nilifanya. Mambo ya kahawa, mimi ndio nilisimamia coffee reforms mpaka for 2 years nikaita coffee conference 2023 pale Meru, nikang'ang'ana na hii macartel nikarekebisha. Wa leo farmers wamepata between 120 shillings to 180 per kilo. Hiyo kazi mwenye kufanya ni mimi nikiwa kwa ofisi. So unaona hii wajumbe yake wanazunguka kila pahali wakisema ati rais alifanya. Mliona yeye akifanya kazi ya kahawa? So mimi naomba wewe William Ruto na watu yako, hiyo kazi nilifanya msiharibu. Hii bei msiharibu, iteremuke. Muache pahali nimeifikisha or improve it. Kazi ingine nilifanya ilikuwa ni kupigana na pombe ya kulevya. Nilipigana, msikupigana? Ilikuwa imeisha, haikuwa imeisha? Imerudi, haijarudi? Hiyo ni kazi nilifanya nikisaidiwa na mke wangu Pastor Dorcas, tukafaulu. Vijana wakakuwa wasafi, wakawachana na pombe, wakarudi nyumbani, watoto wakazaliwa. Rais wakiwa na Mr. Yesa wamesema pombe irudi, ati ndio vijana wetu hapa kwa mlima wakufe. Sasa niseme nyinyi kazi gani mumefanya? SHA mumeangusha, university mumeangusha, kila kitu mumeangusha. Kazi mbili ambaye inajulikana kufaulu ni hiyo mbili. So please, mkizunguka mseme kazi yenu, mseme kazi yenu, na muambie watu, hata kama umekuja na pesa na magunia, why is there no medicine kwa hospitali? Because hakuna haja mletee watu pesa na magunia alafu wakienda hospitali hakuna dawa, na ile watu mnapatia ni watu wachache, wengine wote wamekwama, wako pale. So mimi ndio nimalize niseme mambo ya IEBC, msijali. The Supreme Court 2013 ruled that the polling station result is final. Hiyo ndio ya maana. Wale watu wako pale IEBC kazi yao ni makarani ya tallying, kufanya addition na calculator. Mlipiga ngapi? Mlipiga ngapi? Inaunganishwa. So there is no problem. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Ma Gen Z mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya.
Tafadhali Gen Z namuomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. So wacha tujiandikishe, tuchukue kura, tukue tayari. Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say, I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini. Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi I want to assure you the people of Juja, hii maneno iko sawa. Hii uchaguzi inakuja iko sawa. Tuko hapo. Si niko hapo? Si Kalonzo wako hapo? Si Eugene ako hapo? Si Martha Karua ako hapo? Si Matiang'i yako hapo? Sisi tutaketi. Si mimi niko? Si niko? Si munanijua? Si mtu ananielewa vizuri? Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mo. Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. Eh? So na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane. Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Eh? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja. So that we restore this country. We have a job to do. Na mimi niseme gũkũ kĩrĩma, andũ a kĩrĩma mwĩ gũkũ, mũndũ ũcio gũkũ ndakanone nginya agent thĩinĩ wa gĩtuo akũrũgamĩrĩra kura ciake. Nĩguo nĩ mũgokĩra tene thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaragĩria mũndũ gĩtĩ na no ithuĩ tũkamwĩra eke atĩa? Mũrenda athiĩ na mbere gũikarĩra kana okĩrĩrie? Koguo njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũndũ ũcio ndagatũkue wana, nĩ atũhenirie. No atũhenie rita rĩa kerĩ, no tũcokie kara harĩa karũmĩirwo. Andũ aitũ ũngĩtahĩka we no ũrĩe matahĩko. Koguo ararehe mbeca cia boda boda, inyuĩ kana cia boda mũrĩe mbeca icio. Ararehe cia mama mboga mũrĩe mbeca icio. Njogu ndĩgathikwo na kĩ? Na mũguongo, tondũ ũguo nĩguo andũ agĩ maikaraga. Koguo niĩ njuge nĩ twakena mũno, ndikwenda gũkĩria hau. Kĩama gitũ rĩu gĩ tayari, tondũ mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yene. Rĩu ngari itũ ĩ tayari, inyuĩ mwĩ tayari? So hii wiki hii nitazindua chama chetu cha kisiasa, na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana Ya launch. Mtakuja? Na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. So wewe ukileta candidates wagawe kura zetu, tunakujua na tunakuonea mbali. Kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Mnataka Mama Boys amsalimie?